Hallelujah. Okay. Maandiko yananiambia kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 17 ule mstari wa 26 inasema Mungu aliwawekea wanadamu nyakati alizoziamuru toka zamani. Tuko pamoja? Mhubiri 3 ule mstari wa kwanza inasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Tunaenda sawa sawa. Mstari wa 11 unasema Mungu kaweka ndani ya mioyo yao umilele. Akiweka milele ndani inamaanisha ameweka ile hali ambayo Mungu anayo. Katuumba kwa mfano wake. Mungu ni roho. Kwa hiyo roho zetu ndani yake zimewekewa umilele, hazijafungwa na muda. Daka vizuri. Nafsi zetu ndiko kulikowekwa neema ya kujua nyakati na akaweka ndani ya akili. Tuko sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Daka vizuri mahali ninakoelekea. Ukivuka hapo umevuka mahali pazuri. Daka vizuri. Kwenye roho yako umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Ndio maana hata ukiwa na dhambi ukifa, sio kwamba roho yako imekufa kwa jinsi tunavyofahamu mwili unavyokufa. Inatengwa. Unaenda kukaa kwenye ziwa la moto la milele. Unapata huko shida. Ukienda upande huu wa Yesu unakaa milele pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unasema kwa nini unazungumza kitu? Nataka udake vizuri. Kwenye akili ndiko alikoweka nyakati. Kwa nini? Ili kuisaidia roho ikiwa ndani ya mwili ijue namna ya kushirikiana na mpango wa Mungu aliokusudia hapa duniani. Tuko sawa sawa? Okay. Ngoja nijaribu hivi. Ngoja nijaribu hivi. Roho yako ina umilele kukukumbusha kila wakati juu ya Mungu. Nafsi yako imebeba akili kukukumbusha juu ya nyakati, juu ya fursa. Na ubongo sio akili. Ubongo uko kwenye mwili. Kazi yake ni kukupa mahesabu ya muda. Ubongo utakwambia sasa ni saa 10. Akili ndio inayokuambia saa 10 ni kwa ajili ya kazi gani. Umenipata mzee Mmanyi? Kabisa. Sikia. Ubongo unakuambia saa 12 asubuhi. Akili ndio inayokuambia saa 12 kuna nini. Na ndio maana saa 12 zetu hazifanani. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ameumbiwa fursa, kafungiwa nyakati, kafungiwa vipawa ambavyo vinaenda kwa muda na vinaachiliwa kitu kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo katika kila saa unayopita, kila muda unaopita, una muda yake, una kazi yake. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo shetani akitaka kukuvuruga duniani, hasa inapofika kwenye fursa, hana shida na roho yako, ana shida na akili yako. Akikubana kwenye akili, ameteka wakati wako, kwa sababu wakati wako umefungwa kwenye akili. Wengine hawajasikia. Ngoja nijaribu hivi. Umewahi kujiuliza kwa nini mtu anaokoka alafu ghafla anashindwa kuendelea kufanya kazi? Alikuwa mfanya kazi mzuri, tatizo ameokoka. Ofisini anakuwa mzembe, kazini anakuwa mzembe. Kumetokea shida gani? Ghafla swala kwake la muda halipo. Limetokea kitu gani? Ameokoka rohoni, lakini hakuna connection na akili yake. Hakuna connection, hakuna muunganiko, hakuna ushirikiano. Na kwa sababu hiyo Ameokoka sawa, lakini faida yake hapa duniani haiko. Kwa nini? Ana kitu kimoja tu, kuomba na kushinda kanisani. Sikwambii ni vibaya, lakini kumbuka Mungu hakutuweka hapa duniani kwa ajili ya kuomba tu na kusoma tu neno peke yake. Liko kusudi la Mungu ambalo amelifunga katika muda na katika majira. Kuna vitu anatakiwa tufanye ili Mungu ajulikane katika utendaji wetu. Kuna kusudi la Bwana, kuna ufalme wake unatakiwa ujengwe. Kuna watu wanataka kumuona Bwana kwenye ushuhuda ulionao kazini. Lakini kitu gani kimetokea? Unashindwaje kubalance kitu cha rohoni na cha maisha? Akili. Au wengine bado hawajasikia. Biblia inasema hivi, shetani wakati anataka kumnyang'anya Adam fursa zake na wakati wake, hakwenda rohoni kwake, alienda kwenye fikra. Alimdanganya fikra, alikamata fikra, akateka nyara fikra zake. Alipoteka nyara fikra zake, amemmaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine bado hawajasikia. Angalia Mhubiri 3:1. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hiyo kama shetani akitaka kuvuruga kusudi, hapambani na kusudi, anapambana na wakati. Akipambana na wakati akaubana, umekwama. Jana nilikwambia maono ni kwa wakati ulioamriwa. Kwa shetani akitaka kukuvuruga kwenye maono yako, anakuvuruga mahesabu yako ya nyakati, anakuvuruga mahesabu zako za wakati. Kama muda bado, shetani anakuambia leo ndio unatakiwa kuwa mtumishi wa kimataifa leo. Kwa unajipanga, unanunua na maspika na kila kitu, unakodisha kila vyombo vya habari. Sikwambii ni vibaya, lakini je, ni time yake? Kilichokusukuma kwamba ni sasa nini? Kwa sababu maono ni kwa wakati ulioamriwa. Shetani akitaka kukuvuruga, havurugi maono, anavuruga muda, anavuruga wakati. Ukikosea tu wakati, umekwama. Wale mlioko kwenye biashara mnaweza mkanielewa vizuri zaidi kuliko wengine wote. Kwenye biashara, business yoyote, timing is everything. Kosea timing, umekwama kila kitu.